J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, mzee wa data Moussa Balla Conte anahusishwa na klabu ya Yanga, na muda mfupi tulisikia kwamba alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba, na saizi inasemekana kwamba Yanga wameshamnyaka. Hii imekaaje na vipi kuhusu changamoto zake? Yaani mashabiki wategemee nini? Yaani hasi na chanya.
Yeah. Kama kweli watamsajili, watampata huyu Moussa Balla Conte, nadhani kuna mengi chanya kutoka kwake, ingawa haiwezi kawa 100%. Kama ilivyo mchezo wote unahusisha binadamu. Moussa Balla Conte, mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea, naye ana changamoto zake, lakini mengi ni chanya. Kama ulivyogusia awali, alikuwa anahusishwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hivi sasa wanaotajwa zaidi na kwamba wanaelekea kumaliza kama unavyoeleza ni wananchi Yanga ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo. Mchezaji huyu ana kila sababu ya kuhusishwa na timu nyingi kwa sababu ana kiwango kizuri, halafu umri wake unashawishi kwa timu zenye mipango mikubwa kama Yanga, Simba na nyinginezo kumuhitaji, kwa sababu unajua klabu kama hizi mbali na kutaka ufanisi uwanjani, lakini pia nafasi inayopatikana kufanya biashara, wanahitaji kufanya biashara. Sasa Moussa Balla Conte ni mchezaji kama nilivyotoka kueleza, ni raia wa Guinea, urefu wake ni futi 6 na inchi 1, guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, umri wake ni miaka 21 kwa sababu alizaliwa Aprili 15 mwaka 2004. Ni kiungo wa ukabaji. Ana msimu huu ametoka kuchezea CS Sfaxien, timu inayoshiriki ligi kuu ya Tunisia, na ilishiriki pia michuano ya kombe la shirikisho. Hatua ya makundi walikuwa katika kundi la A pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ilipatikana fursa ya kuonekana kwake hata hapa nchini alipokuja kucheza na timu yake CS Sfaxien dhidi ya Simba na hata kule Tunisia katika mechi mojawapo ya hatua makundi dhidi ya Simba. Lakini walikuwa pia katika kundi la A na CS Constantine, walikuwa na Bravo Shidmakish kama tunakumbuka vizuri. Sasa Moussa Balla Conte kwenye kikosi cha kocha Olivier Perrin wa CS Sfaxien alikuwa anamtumia kama kiungo anayelinda mabeki wanne. Yaani mfumo wake mara nyingi alikuwa akitumia baada ya golikipa anakuwa na 4 1 4 1. Huyu mmoja huyu wa mbele ya walinzi wanne ndio yeye Moussa Balla Conte, kijana mdogo lakini mwenye shughuli nzito pale kati. Sasa katika mechi sita ambazo CS Sfaxien kwenye hatua ya makundi hawakufuzu kwenda hatua robo finali, ambayo kwenye kundi waliongoza Simba, waliokwenda nao ni CS Constantine. Lakini kwenye mechi sita hizi za hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, kuonyesha umuhimu wa Moussa Balla Conte ni kwamba alicheza mechi zote kwa 100% kwa maana ya idadi ya mechi, lakini kwa dakika alicheza dakika 531. Mechi sita kwenye hatua ya makundi, matarajio ni dakika 540. Yeye amecheza dakika 531, maana yake amekosa mechi 9. Kagusa mpira mara 319, katoa pasi 234, zimefika pasi 199 ambayo tunasema passing accuracy, ufanisi ni 85%. Moussa Balla Conte eneo analocheza kama kiungo mmoja akilinda ukuta wa walinzi wanne, maana yake ni kwamba majukumu yake mengi ni pamoja kwa anticipate, kukadiria mipira ya wapinzani ili kwenda kuicheza. Ni mzuri mipira ya juu, mipira ya chini yuko vizuri. Ni wale ambao wanaitwa kiungo mkata shombo, kiungo mkata umeme, sijui yeye sifa zote hizo unaweza kumtaja. Ni mpambanaji haswa. Eneo la kati maana yake kwa mfumo wa 4-1-4-1, kushoto yupo, kulia yupo. Lakini pia anafiti katika mfumo unaohusisha tunasema double pivot, kwamba kuna viungo wawili pale wa ukabaji. Katika mfumo kama wa 4-2-3-1, mfumo anaotumia sana Yanga, yeye anao uwezo wa kuwa katika wale wawili. Yaani yale majukumu ambayo hucheza Khalid Aucho Doctor na Mudathir Abbas ama Duke Abuya pale kati, yeye anaweza kuwa mmoja wapo. Majukumu anaweza kuyafanya ni yale anayofanya Khalid Aucho Doctor ya kubaki nyuma, alafu mwenzake anakuwa box to box, kwa maana anatoka kwenye eneo la ulinzi anakwenda kwenye kushambulia pindi wanaposhambulia, wanaposhambuliwa anarudi kuja kuungana na kiungo mwenzake na kisha kuungana pia na walinzi wao kuhakikisha wanakuwa imara. Moussa Balla Conte wanaposhambuliwa, Satisfaction tumeshuhudia alikuwa na drop, wanakuwa walinzi watano wa uhakika kabla ya kuungana na wale wengine wanne. Sasa alionyesha kiwango kizuri kwa sababu katika kuzuia, kwa mfano, kuna kitu tunaita defensive actions, matukio ya kiulinzi ambayo nitataja baadhi. Kwa mfano tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Kuna kitu tunaita interception, Kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana, mpinzani mmoja A anampasia B, wakiwa uwanjani wewe unazidi maarifa, unachukua mpira kabla hujafika kwenye destination ulikolengwa. Lakini pia anaweza kawa mpinzani anajaribu kutuliza mpira, unamzidi maarifa, unachukua, ni sehemu ya interception, ama anadribble mpira, anakokota, unamzidi maarifa, unachukua. Sasa huyu mwamba maeneo yote hayo ya interception, tackling, lakini kuna clearances, kuubutua mpira, kuutoa katika eneo hatarishi uende eneo salama. Kwa ujumla wake alifanya ifuatayo. Kwenye tackling kafanya mara 16 kwa mafanikio kwenye mechi 6, kumbuka. Interceptions kafanya mara 6 kwa mafanikio. Clearances, kubutua mpira, kafanya mara 6 kwa mafanikio akinusuru lango lao. Mipira ya juu tunasema aerial duels, kapigania mipira 15, kawini mara 11. Unaona hapo ni ufanisi wa asilimia 73. Kwa hiyo mipira ya juu urefu wake wa futi 6 na inchi 1 plus unamhakikishia umadhubuti au tuseme umiliki wa mipira ya juu anapoipigania na wapinzani kwa asilimia 73. Mipira ya chini kapigania mipira 58, kafanikiwa mipira 27. Huyu Moussa Balla Conte ambao ni ufanisi wa takriban asilimia 49. Hiyo haitoshi. Kwenye faulo kacheza faulo 14, yeye kachezewa faulo 8. Lakini kwenye umahiri wake wa kucheza mipira ya juu katika mechi waliocheza dhidi ya Simba kule Tunisia ambako Simba walishinda bao 1-0, mwamba mipira yote ya juu aliyopigania alishinda yote, maana alipigania mipira mitano akafanikiwa mipira mitano. Asilimia 100 ya mipira ya juu aliyopigania Moussa Balla Conte katika mechi dhidi ya Simba alishinda. Lakini mipira ya chini tunasema ground duels, mechi dhidi ya Simba alipigania mipira 8 akafanikiwa mipira 5. Lakini Balla Conte ni mzuri pia katika kupiga long balls, ile mipira mirefu. Wakati mwingine timu pinzani inakuwa wamekaa sana nyuma, wanazuia kutokea chini, tunasema low block. Yeye katika kuhakikisha anafanya mashambulizi ya kushtukiza kwa timu ambayo inapaki sana basi, inapokwenda mbele yeye anarahisisha mwendo kwa kupiga pasi zinazofika, kwa sababu katika klabu yake ya Satisfaction kwenye michuano ya kombe la shirikisho kapiga mipira mirefu 25, imefika mipira 12. Na kwenye kudribble, kukokota mpira, huwa adribble mara nyingi, lakini anapofanya jukumu hilo la kudribble, kukokota mipira, hakuna aliweza kumzuia katika kombe la shirikisho, kwa sababu alikokota mpira mara 4 kafanikiwa zote kwa asilimia 100. Moussa Balla Conte ni aina ya mchezaji ambaye kama kweli Yanga watampata, maana yake anawahakikishia pale eneo la kati Yanga wanaendelea kwa imara zaidi. Wana Khalid Aucho Doctor, wana Mudathir Abbas, wana Duke Abuya, yeyote ule. Kwanza ataongeza ushindani hilo eneo la kati, pili ataongeza cha ziada kutokana na kile alichotoka nacho huko kwao Guinea, lakini pia katika klabu ya Satisfaction anakotoka ambako amekuwa akichezea katika msimu huu. Haya ni baadhi ya mambo mazuri watanufaika nayo Yanga kwa Moussa Balla Conte endapo atatua kikosini Yanga. Lakini kuna changamoto kama nilivyotoka kueleza awali. Changamoto mojawapo, ametoka Satisfaction, ni timu ambayo sio ya wasifu kama wa Yanga. Yanga ni klabu namba 11 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Yanga malengo yake ni makubwa mno. Yanga ni mabingwa mara 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Matarajio ni kuona walau ifike hatua ya makundi kama anavyosema rais wao Engineer Hersi Said, lakini ni mtego, anatamka hivyo, lakini malengo yao ni kwenda mbali zaidi. Msimu uliopita walifika robo finali wakatolewa na Mamelodi kwa mikwaju ya penalty. Msimu huu ligi ya mabingwa wameishia hatua ya makundi, nafasi ya tatu, wakatwaa kitita cha dola za Marekani 700,000. Wamenogewa bila shaka. Sasa msimu ujao kwa vyovyote wataka wapige hatua zaidi, waende robo finali, nusu finali, finali ikibidi, Allahu yaalam, huwezi jua, anaweza wakajikuta wakatoa ubingwa. Sasa ili kufanikisha hayo lazima wawe na wachezaji bora. Yeye anapokuwepo maana yake ajue anakabiliana na presha kubwa msimu ujao, lazima ajiandae kama kweli atatua Yanga. Benchi la ufundi na yeye lazima ajiandae, kwa sababu mashabiki wa Yanga wananongwa. Nongwa yao ni kutaka ushindi kila mechi. Yaani ni ushindi, alafu mechi ijayo washinde, alafu ashinde tena. Kumbuka ni mabingwa ligi kuu Tanzania Bara, ni mabingwa kombe la shirikisho la benki CRDB, mabingwa wa Muungano, mabingwa kombe la Toyota, mabingwa ngao ya jamii. Yaani msimu huu ulioisha wamekosa taji moja tu kati ya 6 waliopigania, ambalo ni ligi ya mabingwa kwa kuishia hatua ya makundi. Yeye anakotoka Satisfaction msimu huu wamemaliza wa 7. Umeshaelewa? Ni timu ambayo mechi 30 imeruhusu mabao 19. Akitua Yanga, Yanga msimu mzima ameruhusu mabao 10 katika mechi 30. Kwa hiyo yani tuseme ukomo wa Yanga ni wa juu kuliko alikotoka. Mashabiki wa Yanga miongoni mwa klabu kubwa mbili nchini Wananongwa kuliko Satisfaction, ambako kule timu kubwa. Satisfaction ni timu kubwa, lakini sio ya hadhi ya Esperance de Tunis, sio hadhi ya Simba na Yanga za Tanzania. Kwa hiyo akija lazima ajiandae kisaikolojia na kumbana na pressure ya namna hiyo. Lazima ajiandae kuhakikisha penye changamoto aendelee kubaki kwenye kiwango chake, kwa sababu hao mashabiki akifanya vizuri watamsifu na kumuimba. Changamoto kidogo tu, hao hao wanaokusifu leo kesho wanakuzomea hao hao, alafu ukifanya vizuri wanakushangilia tena. Ajiandae akitua, sio kwa wepesi wepesi. Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi namba 5 kwa ubora. Ligi Kuu ya Tunisia anakotoka kama anatoa kweli ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Hayo ni baadhi ya mambo anapaswa kuhakikisha anakuwa imara katika kukabiliana nayo atakapotua. Lakini kingine, eneo analokwenda kucheza waliopo wameshathibitisha ubora wa hali ya juu. Khalid Aucho Doctor, unapozungumzia Yanga ufanisi wao huwezi kumtaja Khalid Aucho. Mudathir Abbas alikuwa anacheza eneo hilo kama box to box midfielder, huwezi kuacha kumtaja kutokana na mafanikio ya Yanga. Duke Abuya kuelekea mwishoni mwa msimu kafunika sana eneo hilo. Kwa hiyo yeye akitua Yanga, mifano yake kila atakachokifanya watu wanalinganisha na waliopo, ama afanye kama waliopo au aongeze ufanisi zaidi. Kinyume chake atapata pressure kama iliyomkuta wachezaji kama Azizi Andabwile, amekuja kwenye nafasi hiyo akajikuta anawekwa katika orodha ya walinzi wa kati, ambako Dickson Job, Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto wakawa wanapata nafasi zaidi ya kucheza. Akitua ajue ushindani ni hali ya juu, lazima ajipange, na hizi ni changamoto ambazo akikabiliana nazo atafanya vizuri yeye na Yanga yake kwa ujumla, endapo tu atatua, maana kama ulichotoka kueleza ni tetesi.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.